True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Watu wakasema hatuwezi wacha hii mtu. Kijiji imejaa, hata watoto wa shule wamejaa. Watu wakasema hii mtu hatuwezi wacha. Akafungwa na kamba, akakalishwa hapo. Alipokalishwa hapo, ilipofika saa 10 usiku akatolewa akapelekwa kwa barabara na akachomwa mpaka asubuhi. Wakati polisi waliingia saa 3, na hatukutoroka tuende mahali ingine. Tulikaa mpaka polisi walipoingia. Polisi walipoingia wakakuja wakaenda kwake, wakafanya uchunguzi huko, wakarudi hapa, wakakuja wakaingia kwa huyu ndugu yangu, wakafanya uchunguzi hapo, wakaingia ndani, wakafanya uchunguzi yao, wakatuambia mpande gari tupelekwe sasa police station. Tulipopanda gari, wananchi wakafunga gate ya huyu ndugu yangu. Kufunga gate, tukaambiwa tumshuke, tukashuka. Wakarudi tena investigation, wakafanya, tukaambiwa tena mara ya pili mrudi kwa gari. Tukarudi tukaingia kwa gari, wananchi wakafunga tena gate, wakatuambia mshuke, na wakaambia huyu ndugu yangu utakuja andika statement police station, na wakaenda. Tukakaa, ndugu yangu akakaa 3 weeks ndio akaenda akaandika statement, akawekwa ndani. Kuwekwa ndani, huyu msichana yake akampelekea yeye chai, akaenda akawekwa ndani.
Msichana wake ambaye hadi sasa hivi ameshikwa.
Ambapo yeye ako ndani.
Ako hapa pa upande wa wanawake hapa Eldoret.
Ako hapa. Ako hapa kwa wanawake. Ako hapa kwa, ametoka Lang'ata amekuja hapa. Sisi tukakaa, tukaona hapa imekuwa hatari. Tukapewa ripoti ya kwamba ndio hao polisi wanakuja wanawashika vijana wake, wakatoroka. Wasichana wawili wakabaki na huyu mama. Huyu mama akaaga kwa siku hiyo.
Akaaga mke wake,
Mke wake akaaga.
shemeji yako.
Na vijana wameenda.
Pole.
Kwako tuna wasichana wawili.
True Story.
Mimi nikataka nitoroke, nikasema nikitoroka sasa nani atasaidia huyu ndugu yangu? Mimi nikabaki. Nikajificha. Nilipojificha kwa siku 2, nikarudi, niko tu within na ninarudi. Nikakuja nikachukua ndume mbili, nikaenda nikauza hapa Cheptiret. Na mimi nikaenda nikafanya mashishi, nikamaliza mashishi, nikaenda nikaana over mahindi yenye ilikuwa kwa shamba, nikapeleka ng'ombe ingine nikapeana ya huyu mzee. Kila kitu yake nika supply kwa watu, nikaambia mukae nazo. Nikaambia mahindi ikishakomaa mfune, muangalie vitu yenye mnafanyia. Na mimi nikatoka nikaenda. Hiyo ni mwaka wa 2003. Nikaenda na sikuenda mbali. Nilikuwa nakaanga Kapsabet ama hapa Chepkoilel. Nikifanya kazi ya matatu. Nikakaa 2007, 2006 mwezi wa 6 nikaenda Kapchorwa Estate, nikaenda nikaandika kazi ya kuendesha lori kusanya chai. Nikawa ninasanya chai ya Saidio, wakaongeza chai ya hapa Baraton. Nikaanza sasa kukuja hii njia ya Baraton. Kukuja hii njia ya Baraton, wakawa wananitafuta na ninajua ninatafutwa. Sasa relative mmoja ya marehemu ambao ni Hillary akawa amekuja Chepterit, akaniona nikipita na lori, akaenda akarudi mara nyingine akaniona nikienda na lori, akaenda akaambiana hii mtu tutapata hapa. Wakati nilipokuja enda kuleta chai, huwa mimi nashukanga Chepterit nikule lunch mwendo wa saa 9 saa 10 ndio niende nikiendanga. Nilipofika tu hapo nikashuka nikaingia hoteli yenye mimi naingia, kukaa chini ndio hao maaskari. Na ni maaskari wa AB ambao walikuwa wanalinda retired PC wa zamani Nicholas Mberia. Wakaingia ndani. Nilipojua hawa ni maofisa wa polisi, mimi nikasurrender.
Mimi nikapelekwa police station. Fika police station nikakaa siku 9, nikachajiwa. Kuchajiwa nikakuja nikaletwa Eldoret High Court. Nimekuja nimekaa Eldoret High Court from 2007 nikifanya kesi kwa muda ya mwaka 9 mwezi 8. From 2007 to 2016 kesi nikinyongwa. Niliponyongwa nikakuja nikakaa, Rais wa Jamhuri wa Kenya wakatutoa live. Nimekaa kwa live na niliandika appeal Kenya Court. Tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2023, Court of Appeal wakanikataa, wakaniambia utabaki hivyo. Mimi nikawa nilikuwa nimeshaandika petition 2019, ikawa inahang kwa High Court. Mimi nikawachana hiyo na nikakuja nikafanya sasa petition. Kufanya petition nikapewa mwaka 35 na nikahesabuliwa tangu nishikwe tarehe 12 mwezi wa 9 2007. Kutoa hizo zote na remission ya jela inabaki mwaka 7, ambapo ninaenda nyumbani tarehe 12 Januari 2031. Mwaka jana 2022 tulikuwa tumefikiria ya kwamba ndio tuliwakosea wale watu, hata kama walitukosea, hata sisi tulikosea, na tukubali ya kwamba tulikosea. Tukatafuta mbinu ya kupatana na wale familia ya marehemu, tukatuma wazee, wazee wakaenda wakarudishwa mara ya kwanza, mara ya pili wakaenda wakarudishwa, mara ya tatu wakaenda wakapokelewa.
Wow.
Walipopokelewa, mila na desturi ya Kikalenjin, kuna ng'ombe ambao ukishaua mtu unalipa. Culture ya Nandi unalipa ng'ombe 9. So walipotukubali tukalipa hizo ng'ombe.
Okay.
Tumelipia hao ng'ombe zao, tumeongea, tumeshirikiana mpaka walituambia kwamba tutafanyaje ili tuwatoe gerezani. Sisi wenyewe tukaambia ya kwamba hakuna namna yoyote unless tuulize kama kuna njia, lakini bure chenye imeenda kwa serikali kimebaki kwa serikali.
True Story.
Hapo kidogo tu, wewe umepunguziwa mpaka miaka 35.
Yes.
Ndugu yako bado yupo, watoto wake wawili. Wao walifungwa muda gani?
Sisi wote tulifungwa death sentence.
Same.
Na sisi wote tulikataliwa na Court of Appeal tubaki hivyo.
Same.
Na petition, mimi nilipofanya petition nikapunguziwa 35 years. Ndugu yangu alifanya petition na msichana yake. Wakafungwa mwaka 45, ambapo kwa saa hii watu wanasukuma mwaka 10, wanatoka 2034. Ule kijana mmoja hajaandika petition, lakini nimeandikia petition na leo hii ilikuwa inaenda kotini.
Okay.
So tumeelewana na hawa na ninashukuru hawa na ninaomba hawa msamaha, tuliwakosea na hatukukosa kwa kupenda kwetu. Kuna kitu ambao nilikuja nikarealize ya kwamba uchochezi kwa upande mwingine sio mzuri. Ninasema nashukuru prison kwa sababu mimi sikuwa ninaelewa ni nini. Mimi nilikuwa na kiburi zangu na vile maono yangu ikinipeleka nilikuwa nafanya nikiwa huko nje. Lakini up to now, kwa hiyo muda ambao nimekaa prison, mimi ninavunia ya kwamba nimefuna mengi kwa yale ambao sikuwa najua, nimeijua. Kitu ambao inaitwa crime sikuwa naelewa, na nilikuwa naona tu hata nikukufanyia nini sioni kama ni makosa. Lakini tangu niingie prison, ni learn through programs ya prison, nimejielewa mimi mwenyewe. Nimejielewa mimi mwenyewe. Ambapo ninalia ndani ya roho yangu nikisema kumbe hata vitu ambao tulifanya Tulifanya kitu kinyume na sheria za nchi zetu za Kenya. Still ninarudia, ninaomba hawa msamaha. Hata kama vile wako wananisikia, wananijua, hata kama mumetusamea, bado still ninaomba msamaha.
Naam.
Ninaomba msamaha. Tunaelewa tuliwakosea. Tusidi tushirikiane, hata vile tulikuwa tukiongea na hawa, niliambia mchunge watoto na mchunge watoto yote. Na walinikubalia ya kwamba hatuna shida kwa saa hii. Tunakula kwa meza moja, tunaongea kwa meza moja na tunafanya chenye tunafanya pamoja.
Wow.
Na hapo ndio ninashukuru.
Asante. Asante sana Daddy JOSPHAT KIPKOECH KIRWA. Pole sana, imekuwa safari ndefu sana. Poleni sana.
Ndio.
Vifo vilitokea, famili zote mbili mkapoteza wapendwa wenu. Marehemu Hillary akaaga dunia, shemeji yako akaaga dunia, wewe na ndugu yako, watoto wawili, nyote gerezani. Poleni sana, imekuwa safari ndefu.
Nashukuru.
Asante sana kwa kushare na sisi. Msikilizaji amejifunza pakubwa.
Ndio.
Mambo ya mob justice wachana nayo, utashikwa.
Nimeielewa.
Utashikwa.
Nimeielewa. Nimeielewa.
Naam.
Sikukuwa naielewa kabisa, lakini kwa saa hii nimeielewa. Na ninaomba mtu yoyote unapoona kitu chenye kitu kibaya na haikuhusu, wachana, toka. Toka, hata kama inakuhusu, hebu ujipige roho na urudi na utoke hapo, usisimame hapo. Hata ingawaje kama mtu anakuchokoza, nenda kwanza ndio ufikirie kando. Usichukue sheria mkononi mwako.
Asante. Mimi nakutakia kila la heri. Ukipatana na ndugu yako humu ndani, mwambie nimemsalimu sana na umwambie pole, namtakia kila la heri. Watoto wa ndugu yako ukiwaona pia wasalimu sana na uambie nilitoa pole zangu.
Ndamsalimu.
Ulisema kijiji kinaitwa Kabore.
Kabore. Kabore Village.
Wasalimu watu wa Kabore.
Ningependa nitoe salamu zangu kwa watu wa Kabore Village. Mama yangu ambao ni Rosalind Mutia, mke wangu Priscilla, mke wangu Rael na watoto yangu Kibet, Kelvin, Jerop, Brian na Jipkemboi. Ningependa niwaambie mjikase, Mungu yu pamoja nanyi na nitafika nyumbani. Watu wote ya Kabore, Kabore Catholic Church, Kerekut Catholic Church, Kaptengut Catholic Church, Sabaris ya Ndubeneti na Baris ya Lessos. Bado niko ninawakumbuka na ninazidi kuwaombea, nanyi msiti muniombee. Siwezi nikasahau nitume rambirambi zangu kwa nyanya yangu ambao nilipoteza, ambao yeye ako katika kijiji ya Kapkakaon, ambao ni Kapkakaon Lolmeningai sublocation. Ninasema pole kwa watoto yake. Pia yeye alikuwa nyanya yetu na tulikuwa tunampenda, lakini Mungu akampenda zaidi zetu. Na wasalimu watu yote ambao wananijua, ninaambia msiti tuombeane na msiti mjenge nchi, na watoto ninaambia ya kwamba wajiepushe na mambo mabaya ambao wanaweza leta nyinyi katika gereza. Gereza ni mbaya. Na narudia nikisema gereza ni mbaya, mjichunge. Asanteni.
Asante sana Daddy. Asante sana sana.
Thank you. Thank you.
Ni makala ya True Story msikilizaji, katika gereza la wanaume hapa Eldoret. Anazungumza Daddy JOSPHAT KIPKOECH KIRWA. Hadi wakati mwingine, asante kwa muda wako. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.